The mix with DJ Sweet K.
Jamani, tukizungumzia masuala ya mapenzi tu ndio masuala ambayo alikuwa ana trend last week, tukizungumzia mambo ya Alfred Mutua ametrend sana. Sijui nini ilikuwa mbaya, mi sijui, lakini mi najua tu kuhusiana na birthday ya kwake, tumezungumzia kwenye link hiyo. Lakini sasa niko once again na Tina Brown, amerudi kwenye studio. Alikuwepo hapa kwa mara ya kwanza kuzungumza na wewe, lakini napenda consistent yake, ni kitu pia nimekizungumzia kutokana na wasanii. Amerudi tena Tina Brown,
Oh yes, mambo vipi?
right from which country labda?
Mi ni Mkenya halisi.
Noma sana, naona vocals ziko sawa, sauti umeipima pimia nyumbani kabisa, iko sawa.
Yeah. Asante sana. Kabisa, sauti nyororo.
Wapi makofi ya kilo pale nyumbani? Karibu sana once again, mambo vipi?
Asante, poa sana. How have you been?
Long time.
Oh yes.
Naona unajituma.
Yeah, natia bidii sana.
Yes.
Manake nataka kupeleka Kenyan music to the next level. Yeah, I believe this is our time.
Aha.
We want the Kenyan music to shine.
Aha. Yeah.
Manake tuko na wasanii, sauti tunayo.
Huyu ni msanii. Huyu ni msanii. Unasikia amesema this is our time. We want Kenyan music to shine.
Exactly.
The Lyrical DJ na niko na yeye atanifundisha lyrics siku ya leo. Labda tuambie what has changed so much tangu achie nyimbo yako ya mwisho na nyimbo ya sasa hivi, kwa sababu nimeona wasanii wanaachia nyimbo siku hizi kama chakula, breakfast, lunch and supper.
Yeah. Okay, as an artist, ile consistency ni ya maana sana.
Yeah. Yeah.
Manake venye nilianzia video ya kwanza, si venye ya mwisho iko.
Yes.
Nimelearn a lot of things. Ukaangalia the last video is so clean. Even the mode of dressing iko too dope yani.
Allah.
So you keep on growing. So it's a growth.
Aha.
So naona taka the next video pia itakuwa kali zaidi.
Yeah. Ah, that's good.
Yeah.
Wakizungumzia mode of dressing, tulikuwa na ndugu yetu ambaye alikuwa anasimamia maswala ya mambo ya mziki, you understand.
Yeah.
Na alikuwa analia sana, nadhani wengi wanamfahamu.
Yeah.
Alikuwa analia sana, wasanii nyimbo chafu, wasanii nyimbo chafu.
Okay.
Sasa naona umezungumzia mode of dressing. Je, unahisi katika uandalizi wa filamu ama video ya mziki inahusu sana kwenye mashabiki kukupokea pale nyumbani?
Yeah. Yeah, exactly. Mi naamini kama msanii, wewe ni kioo cha jamii.
Yeah. Definitely.
So na kama unataka nyimbo zako zionwe na kila mtu, yani any ya akuwe mtoto, awe mzee, awe kijana, fanya like a video with decency.
Yes. Yeah.
Wacha video yako iangaliwe na kila mtu.
Naam.
Usikae utupu ama uonyeshe vitu ambazo hazifai. Yeah, just do clean content na pia video ujaribu kuwe safi.
Ah, that's good. Yeah.
Exactly.
Wakati unaandika mziki wako, ni kitu gani unazingatia haswa? Kwa sababu naona unafanya mziki wa mapenzi, labda unaimbia baby baby ama unaimbia mafans kwa ujumla.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakizingatia sana wakati unafanya mziki ama unaandika mziki, hata before uende studio, just pen and paper?
Mi nikiandika mziki, I normally take my time.
Yeah. Yeah.
Manake sitaki kusound kama kila mtu. I normally like to be unique.
Yeah.
So I normally take my time when I'm writing music. Naweza andika mziki even 1 month or 2 months. Nihakikishe yani ile maneno yanatamka pale si maneno ovyo ovyo.
Naam.
Ni kitu nimetilia maanani.
Kabisa.
So I have to take my time before releasing music.
Yeah.
Yeah.
Okay, ladies and gentlemen, this is one of the confidential female artists in Kenya. Naenda back and forth kwa sababu nimependa sana confidence ya kwake. Kwa hivyo kwa wewe ambao umfahamu, kwa sababu alikuwa hapa kwa mara ya kwanza akazungumza na mashabiki, ningependa kwa wewe ambao umfahamu pale nyumbani unamtazama sasa hivi through Kass TV, interact na sisi, na tuko live kwenye kingamuzi cha DSTV channel 266, na pia tuko live kwenye www.kasstv.co.ke, Samran Show na Samran KE kwenye Facebook na Instagram, DJ Sweet K kwenye Facebook, Instagram, Twitter na sehemu zote zile. Now allow me to introduce Tina Brown. Pale nyumbani mtu anakuona sasa, unaweza mwambia wewe ni nani kwa mfano?
What's up guys, mambo vipi? Mi niko freshi. Mi naitwa Tina Brown, ni msanii wa kike kutoka Nairobi, Kenya, na naimba ngoma za mapenzi.
Yeah. Yeah.
Na naomba support yenyu, munisupporti.
Aha.
Mi nitawapatia good music. We take Kenya music to the next level. Yeah.
Kuna mtu sasa ushasema unaimba nyimbo za mapenzi, ashasema da, sasa mimi nishaacha, itakuwaje na haya mapenzi? Ako ametag Alfred Mutua and 2 million others Kenyans.
Yeah.
Labda mtu kama wewe unamsaidia vipi dozi yake?
Mi naweza mwambia asikate tamaa, manake there is always hope.
Naam.
Na ile past experience haimaanishi pia the next experience itakuwa hivyo. Watu hubadilika, Mungu anaweza kujalia mtu mzuri. Yeah, so don't lose hope. Just keep on trying.
Umenikumbusha lyrics fulani ya Marimo Lawrence ambaye alikuwa msanii mkubwa sana, aliimba aliyekukosea ni mmoja, usichukie dunia nzima.
Yeah. Exactly.
Lakini unavyoitikia hivi, je, ni kama Una makopa makopa mengi pale nyumbani. Unajua kuna pia mafisi wanaangalia wenzetu, tunawajali sana wale.
Yeah.
Wana nafasi kwako?
Mimi kwa sasa hivi I'm dating music. I mean, I want to focus on my music.
Kwa hivyo aha.
So hamna chance sasa hivi. I'll disappoint you because I'll be so busy. Yeah.
Naam sana. Labda hivi sasa uko chini ya management, watu ambao wanasimamia mziki wako, kukusukuma hapa na pale. Naona video pia una improve kila kukicha, especially nyimbo ya Hamu umeiandaa ikaandalika vizuri sana, umeipika vizuri.
Yeah. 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 Yeah.
Labda una watu wanakusimamia ama unaingia mfukoni mwenyewe unatoboa?
Mi mwenyewe ndo na take care of that financially.
Yeah, yes.
Yeah, lakini niko na PR and marketing agency. Hii ndio inanisukuma huko nje.
Definitely. Yeah.
Yeah, lakini maandalizi ya video, kulipia audio, mi nafanya mwenyewe.
Okay, ukisema kuwa unafanya mwenyewe, sasa hizi finance unazitoa wapi?
Yeah.
Labda una kazi unafanya kando na mziki ama unategemea mziki 100%?
Ah, hapana, hapana. Mi nimeona biashara, niko na biashara mingi hapa pale.
Naam.
Lakini si unajua tu biashara iko inafanya vizuri juu ya COVID.
Ah, kabisa. Ah, kweli kweli.
So kila kitu ni kung'ang'ana. Me, I believe when you want something badly, you'll just find a way.
Yeah.
Yeah, uta find a way. So si ati niko na pesa mingi, najituma tu ile kidogo napata naekeza kwa mziki because I'm passionate about music na nataka mziki unipeleke mahali.
Yeah. Ah, kweli.
So ni kujituma tu.
You want music so badly. That's the term umetumia.
Yeah, exactly.
Labda what keeps you going? What motivates you every day to wake up and hit the studio, make some nice video, nice audio, vitu kama hivyo?
Yeah, as a woman, I'm working on standards and guidelines and vitu kama hizo.
Yeah.
And kuna mahali nataka nifike after like 5 years.
Yeah, definitely.
Kuna mahali nataka kuwa. Nataka niwakilishe ladies in Africa. I want to be the best female artist in Africa in coming years, Mungu akinijalia, or even worldwide.
Aha. Ah, kabisa. Yeah. Yeah, definitely.
Nataka watu ni recognize. So natia bidii, mahali nimetoka naamini sipo nitakuwa kesho. So I'll keep on growing and improving and improving.
Aha. Ah, definitely.
Yeah.
Labda ukizungumzia kama mwanamke, strength of a woman, ni mwana msanii yupi wa kike unamtazamia sana au mwanabiashara yupi wa kike unamtazama sana na kuinspire kwenye wewe kuamka kufanya shughuli zako za kila siku?
Yeah. Sasa hivi.
Ah.
Sasa hivi musically mwenye anani-inspire ni Sanaipei Tande.
Yeah, aha.
Yeah, na pia nikiangalia journey ya Nadia Mukami nimefuatilia.
Naam.
Yeah, nikaona like as a woman you can achieve anything regardless, no matter the challenges you may face.
Aha, aha.
Just be a go-getter.
Yeah.
Kuwa na ile hamu ya kufikia malengo yako and everything is possible.
Kabisa.
So I'd say like those people have inspired me a lot, and I know even me nitafika tu mahali nataka, nothing can limit me.
Ah, that's good, that's good.
Yeah.
Labda challenge gani kubwa sana ambayo unapitia kwa muda huu, wakati huu wa sasa, wakati unafanya mziki wa kwako?
Kitu ya kwanza inakuanga ni pesa, lakini hiyo ni kawaida, mshazoea kusikia pesa.
Aha. Aha, kabisa.
Kitu ya pili, kama msanii mdogo, kama msanii a new artist, lazima utakuwa na challenges hapa pale because watu wanakuona like oh, kabla labda hit, labda itamchukua muda.
Naam. Naam. Yes.
So watu wanataka like kulisten tu wale wasanii wako pale juu. So pushing inakuwa a little bit difficult, lakini I'm so proud of myself, I'm so proud of my team.
Yeah. Yeah.
Everywhere I'm going, people are loving my content, wanafurahia mziki wangu, so inakuwa a bit easier.
Yeah. Yeah. Definitely, definitely.
Yeah.
Sasa hivi kuna mziki wa Hamu. Kwanza neno hamu kulingana na maongezi ambayo tumezungumza sasa hivi, nimeona una hamu sana ya kufanya mziki, una hamu ya kufanya biashara na pia una hamu ya kufika sehemu ambayo roho yako ingependa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda sasa mziki wa Hamu ulikuwa unazungumzia hamu gani?
Yeah. Hiyo ilikuwa ni hamu ya mapenzi.
Naam.
Yeah, hii ni manake naambia mpenzi wangu niko na hamu, tukutane kwenye bichi, nipatie mapenzi matamu, utabaki ukifanya nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Utabaki ukinimisi. So nimetumia maneno ya mapenzi pale kwa ile video. Yaani ni ngoma tamu sana, ni ngoma romantic.
Kabisa. Aha.
Yeah, unaweza dedicatea your girlfriend.
Yeah.
It's a very romantic song.
Ah, that's good. Definitely unaweza dedicatea your girlfriend pale nyumbani.
Yeah.
Hakuwa ananiambia mimi, alikuwa anakuambia wewe pale nyumbani unaweza mdedicatea your girlfriend or your boyfriend.
Or your boyfriend. Yeah.
Si unajua msanii niko Naye anamaliza mambo. Social media handles za kwako tuwakumbushe kwa mara nyingine waweze kufollow kama kawa sehemu yote ambayo unapatikana.
Yeah, oh yes. YouTube utanipata Tina Brown. Enda pale uangalie Tina Brown.
Yeah. Yeah.
Niko na video tatu pale. Make sure you subscribe. Make sure you hit the notification bell. Ndio nikitoa ngoma ingine uweze kuona kazi yangu mpya.
Yeah. Naam. Labda kwa mtoto wa kike ambaye anatazama show sasa hivi na amekuwa so inspired na your confidence.
Yeah.
Actually, I really like your confidence.
Thank you, thank you.
I really like your good job unafanya kwenye mziki.
Yeah.
Labda kwa mtoto wa kike ambaye anatazama show sasa hivi, kitu gani ambacho unaweza kumwambia kabla uondoke?
Naweza mwambia like don't give up.
Yeah.
Just keep on holding on your dream.
Yeah.
Never give up. Believe in yourself. Kitu cha maana kwanza ni kujiamini.
Naam.
Manake ukijiamini hata watu wanakuaminia. So just believe in yourself and don't give up. When the right time comes, you're going to achieve anything you want in this world.
Aha. Yeah. Definitely, definitely, definitely.
Yeah.
Jambo labda ambalo umelibeba rohoni ulikuwa unasema leo lazima niambie mashabiki. Na nimesikia kwanza
Yeah. Na sijamaliza kusema nini handle zangu bado.
kuna zingine? Maliza. Kwanza anza mwanzo hadi mwisho. Anza mwanzo kabisa sasa.
Yeah, YouTube nimesema utanipata Tina Brown, Facebook ni Tina Brown, Instagram ni Tina Brown_Kenya, Twitter ni Tina Brown_Kenya, na pia niko TikTok, nifuate pale Tina Brown_Kenya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lafuzi mbona kama ya kibaharini baharini hivi. Labda ushaipata malezi ya baharini hivi kidogo ama maana ulisema Nairobi tu.
To be honest, you'll be shocked. Sijawahi. Sijawahi kaa Mombasa.
Hujawahi?
Mimi nimezaliwa Nyeri. Yeah, lakini tangu nilikuwa mtoto nilikuwa napenda sana Kiswahili.
Naam.
Nilikuwa bingwa wa kukariri mashairi.
Ala?
Yeah, so mwalimu wangu alikuwa ametoka Coast. So nili grow na hiyo Kiswahili. That's why niko na hiyo accent kidogo.
That's good.
Yeah.
Naambiaga watu hakuna Waswahili ila kuna lugha ya Kiswahili. Ina depend na vile unakitumia.
Exactly.
Anyway, kwenye Samland Show tunatumia lugha ya Kiswahili kuhakikisha kuwa tunapasua miamba nyote kwenye County 47 kuweza kutupata vizuri, na pia kwa wale ambapo wapo kwenye nchi za nje kwenye www.castv.co.ke watupate vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa sasa nyimbo ya Tina Brown Hamu ndio tutakuwa tunamwachia atupatie performance kidogo hivi, alafu nikirudi nitakuwa nasoma jumbe zenyu kwenye Samland Show na Samland KE Facebook na Instagram, DJ Sweet K Facebook, Instagram na pia WhatsApp status na kule kwenye SMS line. Kwa sasa mimi nina hamu, tuma ujumbe, sema nasi, msanii unasemaje kumuhusu?